Kata ya Lukobe manispaa ya Morogoro wamefunga barabara inayounganisha mtaa huo na mitaa ya Lukobe Kambi Tano, Manyuki, Tushikamane na Lukobe Juu kushinikiza wakala barabara mijini na vijijini TARURA wilaya Morogoro kukarabati barabara hiyo iliyoharibiwa na mvua za hivi karibuni na kuwalazimu watumiaji wa barabara hiyo kupita eneo la shule ya msingi Lukobe, jambo linalohatarisha usalama wa wanafunzi wawapo shuleni. Rindimo Media imefika katika eneo hilo na kushuhudia wananchi wakiwa wamechimba mifereji katikati ya barabara na kuweka miti ili kuzuia matumizi ya barabara hiyo.
Kwa jina mimi naitwa Halima Nyamaleo. Tunanyanyasika Lukobe, barabara hatuna. Mwendokasi wamefunga. Maji dumu 700. Nauli kwenda na kurudi 4000. Tunaenda Dakar. Tunaenda Dakar. Wanapita shuleni. Wagonge watoto. Wanapita shuleni wagonge watoto. Tumeziba njia, tunataka mwafaka. Tunafanyiwa nauli 2000 mjini, kwenda na kurudi 4000. Sisi tunatoboa. Kwa nini tusifunge barabara? Alafu kwa nini wanatuzuia? Tunasema. Alafu kwa nini tuzuiliwe kusema tunataka barabara? Mama Samia tusaidie, kina mama tunateseka. Watu wanazalia kwenye bajaji. Analipa 4000 nauli. Leo hii ukiwa na mimba, leo hii ukiwa na mimba Lukobe unaweza ukafa. Barabara haipitiki. Wanawake wanazaa kwenye mapikipiki. Tumechoka, Mama Samia tusaidie.
Tumechoka na manyanyaso. Hapo kiongozi mkubwa kabisa wa Chama cha Mapinduzi anafanya mambo kama haya. Akuzuia wewe. Lukobe tuna adhabu kubwa. Barabara imeenda kutengenezwa sehemu iliyokuwa salama, sehemu mbovu. Wanafunzi wanapita sehemu mbaya. Leo hii wanaamuru viongozi hao hawa wachukue mapikipiki na magari yapite katikati ya shule. Pana watoto wanasoma, walimu watafundisha nini? Jana mwalimu kataka kufa pale. Mwalimu kataka kufa. Mwalimu kagongwa na pikipiki. Bahati Mungu kamsaidia mwenye pikipiki chini katikati ya shule. Niambie, tuko kwenye nchi gani hapa? Lukobe tumewekwa wapi? Maji tunadanganywa, barabara tunadanganywa. Kwa nini? Tumechoka. Mama Rais, kama unatusikia Rais, mama yetu, tusikilize sisi wana Lukobe, tunateseka. Sisi tunateseka.
Chetu tunataka barabara, barabara mbovu, watu wanapita magari yao shuleni, watoto wetu watakuja kugongwa jamani. Kwa nini hawapenda kuchukua tahadhari kabla ya hatari? Tunalilia haki zetu. Mwandishi wa habari anaelewa kwamba atavunjwa kamera. Kwa nini? Tunaongea tunaambiwa kwamba eti kama nyinyi waoni mimi muuni zaidi yenu. Nani muuni? Sisi wakina mama tumekuja kulilia haki zetu. Kama wanalilia vyoo vyao na sisi tunalilia hii barabara inatupa kula. Wanaume zetu wanafanya kazi za bodaboda, bajaji. Ndio tuwapata riziki. Kwani na sisi tukililia haki zetu tunaonekana wababe? Tupeni haki yetu.
Kwa majina naitwa Ramadhani Mohamed Mgogoro, ni mkazi wa eneo la kata ya Lukobe, mtaa wa Lukobe Juu. Sasa njia kuu ambayo inaingia Lukobe Center hakuna njia kwa ujumla. Kwa hiyo tangia jana juzi watu wanapita kwenye eneo la shule. Kwa hiyo leo asubuhi tuliamua kufunga kwa ajili kule wanafunzi wanasoma darasa la 4 pamoja na darasa la 7. Kwa hiyo mheshimiwa, kilio chetu tunahitaji uongozi wa juu uangalie hii adha. Yaani tangia hiyo juzi gharama zimekuwa kubwa za kimatumizi, kwamba maji tunanunua shilingi 700 dumu kwa sababu njia imekuwa ni mbovu. Bajaji wanauza maji shilingi 700 badala ya shilingi 500. Kwa hiyo tumekuita ili viongozi wetu wa juu walione hili kwamba wanatusaidiaje. Ndio huu mkusanyiko ambao umeuona tangia asubuhi tupo hapa. Tunaweza tukapita mheshimiwa mwandishi tukaelekea huko juu, barabara yote imeharibika, yani haifai. Kwa hiyo kilio chetu tunahitaji kwamba viongozi wa juu waone hii adha, au TARURA waje watuambie kwa ajili gani labda barabara wanashindwa kututengenezea, kwamba sisi ni wananchi ambao tupo ndani ya manispaa lakini tunaishi kama tuko vijijini. Yaani hata watu waliokuwa watakaoona hii taarifa tukiwaambia kwamba tuko ndani ya manispaa watashangaa sana. Kwanza kama hivi wangie tunafahamika, wakitupigia sasa wasema nyie ndio mko Lukobe hapo, Lukobe mnasema manispaa, kwa sababu barabara nzuri hata ukienda Matombo hakuna barabara kama hivi.
Kwa majina naitwa Hassan Selemani Kwembe, ni mkazi wa kata ya Lukobe. Leo tumekusanyika hapa pamoja na wananchi kama unavyotuona mwandishi wa habari. Kukutanika kwetu hapa kutokana na adha ambayo tunaoipata.
Angalia.
Kutokana na adha
Angalia huko.
ambayo tunaoipata Barabara tumekuwa hatuna, tulikuwa tunategemea barabara ya mwendokasi. Mwendokasi juzi wamekuja wamefunga barabara zao. Kwa hiyo sasa hivi kwanza kwetu sisi kama wananchi wa kata ya Lukobe, usafiri wa kwenda mjini kwenda kuchukua mahitaji imekuwa shida kwetu, sawa, na hata vijana wetu wanaotoka pembeni kidogo ya mji huu wa Lukobe kuja shuleni, usafiri kwao umekuwa ni mgumu. Kwa hiyo viongozi wetu wa juu tunaomba mtuangalie na sisi huku wakazi wa Lukobe, jinsi adha ambayo tunaoipata. Tunaishi kama tuko vijijini, na nahisi hata vijijini kuna barabara nzuri kuliko hata hapa ndani ya manispaa. Kwa hiyo tunaomba mtuangalie, huu umma wote hapa tunakosa mahitaji ya msingi kupitia barabara. Maji yamekuwa ni shida, usafiri sasa hivi mjini bajaji shilingi inaenda karibuni 2000. Kwenda na kurudi, na maana inatakiwa uwe na zaidi ya shilingi 5000. Kwa hiyo serikali tunaomba mtusaidie kwenye hili. Ni hayo tu kwangu mimi mwandishi wa habari.
Kwa nini mmefunga barabara hasa?
Tumefunga barabara kutokana na adha ambayo tunaoipata, kwa sababu barabara kama hivi hapa umeona haipitiki, watu wameamua wachapuke shuleni. Shuleni sasa hivi kuna watoto wanasoma ambao wa darasa la 4 na la 7, huku hakupitiki. Sawa, kwa hiyo tumeamua kuifunga hii njia ya kuchapukia shuleni ili vijana waendelee na masomo. Ndio maana lengo la kufunga hapa, wote tukusanyike tuliongelee hili tupate ufumbuzi tunalifanyaje kwenye hili hapa. Na ndio maana tumeona baadhi ya viongozi wetu hapa wametuambia tukae hapa, watakuja ili watupatie ufumbuzi ya kufunga huko barabara. Ila barabara tumefunga sisi wananchi kutokana hazipitiki.
Kabla ya kufunga, hili swala mlishawahi kulifikisha kwa viongozi wenu wa mitaa?
Ni tumelifikisha, na ndio maana mpaka leo umeona tumeamua tufunge sisi kama wananchi.
Majibu yao yalikuwa ni yapi hasa?
Majibu yao hawajatujibu chochote mpaka hapa sasa hivi unavyotuona.
Mpaka kwa meneja wa TARURA analitafahamu hili, lakini mpaka leo
Mpaka kwa meneja wa TARURA, sawa, tumelifikisha hili, lakini bado mpaka leo halijafanyiwa kazi.
Kufuatia hali hiyo, imemlazimu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Morogoro mjini Fikiri Juma kufika katika eneo hilo na kuiagiza TARURA kufanya ukarabati wa barabara mara moja hadi kufikia Jumamosi ya Juni 8 mwaka huu 2024 iwe inapitika.
Wa Lukobe, poleni sana kwa shida mnaipata. Nimeshuhudia mwenyewe toka asubuhi na nimewaita viongozi wa shirika la reli pamoja na TARURA. Kwa shida tulionayo sasa, wananchi wa kipande hiki, diwani pamoja na mtendaji kata, kwanza hii njia ya hapa rudisheni udongo ianze kupitika, tukitoka sisi na njia inapitika. Cha kwanza. Kwa nini hatuwezi tukapata kifo cha mgonjwa eti gari imeshindwa kumfuata kule kumpeleka hospitali? Kweli si kweli? Inawezekana? Yaani mama mmoja mjamzito ashindwe kubebwa hapa na pikipiki na nini, inawezekana kweli jamani? Hilo la kwanza. La pili, ndugu yangu meneja wa TARURA wa wilaya, ndugu yangu Mwanda, kipande hiki cha mbele yetu na kipande cha nyuma hapa pale mbele, wakati tunaelekea kule kufanya ziara ile kwa barabara, nilizungumza neno moja dogo. Nilisema hivi, wale waliohama nyumba zao na makazi yao nyakati za mafuriko na mvua, sasa hivi wamerudi au hawajarudi? Wamerudi. TARURA, baada ya mafuriko kwisha, unatakiwa urudi site. Na mimi maelekezo ambayo sasa mtu mwingine nikikupa sana hapa sio yupo, ningekuwa na DC na mkurugenzi ningesema kama ambavyo nataka kusema. Siku yani mpaka Jumamosi. Mpaka lini? Jumamosi. Wakati unatekeleza barabara hii kuifungua, kakae na LATRA warudishe daladala Lukobe mwisho.
Baba, asante baba. Hongera baba. Baba hongera. Umetuokoa baba. Baba
Umetuokoa baba, umetuokoa baba, umetuokoa baba, umetuokoa.
Lukobe oye! Hii barabara hatuhitaji tu kwa sababu tunapita, tunasafirisha wanafunzi wetu, tunasafirisha wananchi katika shughuli zao za kila siku, pamoja na kutafuta huduma ya magonjwa makubwa nje ya Lukobe hapa.
Asante baba.
Leo hii nikwambie meneja wa TARURA, mwananchi wa Lukobe mwisho, miezi hii mitano gharama za maisha imepanda sana.
Mama, maji 800 plastiki.
Kwanza watu wako hawana maji.
Kabisa.
Utaona kuna bajaji zimepaki pale zina maji, zinashindwa kuvuka kuwapelekea wananchi.
Kabisa.
Huyu mwenye maji, ile biashara yeye ndio kipato chake, anashindwa kuingiza fedha. Hawana usafiri wa daladala, hawapelekewi maji, kukiwa na wagonjwa wanashindwa kuwasafirisha.
Baba,
Mengine tunazungumza ofisini.
baba natamani ungekuwa mkuu wa wilaya.
Wewe na wasaidizi wako,
Au bora angekuwa mkuu wa wilaya kweli.
wewe na wasaidizi wako, mkitoka hapa sasa hivi, moja ya kitu tunaenda kufanya ni kwenye emergency.
Halo kweli.
Kwenye nini? Emergency. Utashirikiana na nani, awe kutoka mbinguni, kutoka ardhini, barabara hii ifunguliwe. Na sio kipande hiki tu cha kutoka kwenye reli mpaka pale nani Lukobe mwisho, ha? Iunge Mazimbu Road.
Leo umekuwa daktari fikiri, unatutibu.
Iunge wapi? Iunge Mazimbu Road ili daladala hizi, na kama kuna bajaji, hao wenye bajaji gharama zao ni kubwa sana kuliko daladala.
Baba, maisha magumu sana. Maisha magumu sana.
Lukobe oye!
Maagizo yako tunayachukua na umuhimu wa barabara hii ya Nzimale pamoja na Lukobe tuliona tangia awali, na katika fedha ambazo tumeomba kwa ajili ya matengenezo katika manispaa yetu ya Morogoro, barabara ya Nzimale na Lukobe ni mojawapo ambazo zimepata fedha. Kwa hiyo tumepata milioni 300 na tunajua umuhimu wake kwamba daladala zilikuwa zinaishia pale juu. Kwa hiyo kuna wananchi ambao walikuwa wanaenda Mikoroshini na maeneo mengine kule juu, tukasema ile barabara lazima tuitengeneze irudi kwenye hali yake kama ya kawaida. Kama unavyoona nyuma hapa, mkandarasi wetu ameshaanza, alipumzika tu wakati anajenga ile structure yetu kubwa, tuna box culvert kubwa pale karibu la upana wa mita 10 anajenga hapa, ambayo ndio njia ya daladala. Kwa hiyo tukamwambia endelea kujenga culvert wakati mvua zinaendelea kupungua. Sasa mvua zimeshapungua, ndio unavyoona pale tumeshaanza kuchonga kwa kipande zaidi ya kilomita 2, bado kipande kilichobaki hapa kwenda juu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba maagizo yako sisi tutayazingatia. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga, ikifika Jumamosi kwenye ziara yetu ile ya kamati ya siasa, nafikiri tutakuwa tumefika hatua nyingine kubwa sana.
Ili watu wengine wanaweza kupata huduma kwa kipindi hiki, lakini maagizo ambayo umempa meneja wa TARURA basi afanyie kazi ili wananchi hawa waweze kupata huduma. Ila nashukuru sana kwa ujio wako, ndio tatizo hili. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimekuja kutatua hili tatizo. Asante sana.